Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kuandaa na kupika pilipili. Unahitajika kuwa na vitunguu maji viwili, maembe manne, ndimu ama limao utatumia mbili, pilipili hoho utatumia moja, pilipili hoho unaweza kutumia rangi yoyote ile, haina tatizo. Karoti utatumia 4, pilipili za kuwasha utatumia 7, kitunguu thaumu utatumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula, tangawizi utaweka kijiko kimoja kikubwa cha chakula, chumvi utaweka kiasi chako, mafuta nusu kikombe, maji nusu kikombe. Utakatakata mahitaji yako kasoro pilipili pamoja na ndimu kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video. Kisha utaweka sufuria ama karai jikoni, utafuatia kuweka mafuta, na baada ya mafuta kupata moto utaweka vitunguu maji kama hivyo ambavyo naonyesha hapo katika video. Utakaanga vitunguu maji, lakini usiache mpaka vikaungua, kwa sababu hapa unakuwa unapika pilipili na sio mboga. Baada ya hapo utafuatia kuweka kitunguu thaumu pamoja na tangawizi. Kama hauna vya unga unaweza ukatumia vibichi. Mimi nimekosa vibichi ndio maana nimetumia vya unga kama hivyo. Kisha utakoroga tena kidogo. Baada ya hapo utafuatia kuweka mahitaji yako kama vile pilipili, embe, karoti pamoja na pilipili hoho. Vile vile kama ni mgeni katika channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Baada ya kumaliza kuweka mahitaji yako kama hivyo, utachanganya kidogo kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video. Vile vile utaweka na chumvi. Chumvi mimi nimeweka vijiko viwili vidogo vya chai. Umeona kama hivyo, halafu utachanganya tena. Baada ya hapo utafuatia kuongeza ndimu, ama unaweza ukaweka limau. Kama hauna vyote hivyo, basi unaweza ukaweka white vinegar, yani vinegar ile nyeupe, ama unaweza ukaongezea siki ya ndimu kama itakuwa uko nayo, hamna tatizo, zote zinakuwa ni aina moja. Na ndimu inasaidia pilipili kukaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Yani ama vinegar pia inasaidia kukaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Baada hapo utachanganya tena kama hivyo, usiongeze maji katika hatua hiyo. Kisha utaacha jikoni kidogo, halafu utaipua, utasubiri ipoe, na ikisha kupoa vizuri kabisa utaweka katika jagi kama hivyo ambavyo naonyesha hapo katika video. Kama jagi lako ni kubwa basi unaweza kuweka yote kwa pamoja humo ndani, na kama jagi lako ni dogo basi unaweza kuweka kiasi. Halafu hapo nimeongezea nusu kikombe cha maji ya kawaida. Utafunga vizuri jagi lako, halafu utaanza kwa kusaga kama hivyo ambavyo naonyesha. Unasaga mpaka uhakikishe mchanganyiko wako ama vitu vyako vyote vimekuwa laini. Vikishakuwa laini hapo viko tayari kwa ajili ya kuendelea na hatua inayofuatia. Utachukua ile sufuria ambayo umetoka kupikia, utaweka kwenye jiko, halafu utamimina mchanganyiko wako wa vitu vyote vile ambavyo umevisaga kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video, na utaanza kwa kupika. Unapika, unaiacha kwenye jiko mpaka uione imekuwa nzito kama hivyo, na unakuwa unakoroga mara kwa mara kwa sababu ina kawaida ya kushika chini. Kwa hiyo unapoacha kukoroga, ina maana inaweza ikapelekea kuungua kwa pilipili yako.
Kisha unatakiwa pia kuonja chumvi. Ukiona chumvi imekuwa ni chufu sana, basi unaweza ukaongeza kama hivyo ambavyo nimeonyesha hapo. Mimi nimeongeza chumvi. Kisha baada ya hapo utaipika kwa moto mdogo mdogo mpaka pale pilipili yako itakapokuwa iko tayari. Unaona kama hivyo imekuwa nzito, na hii pilipili ni nzuri sana, unaweza ukafanya biashara ya pilipili pia inakuwa ni sawa. Kwa vile ya kwangu iko tayari, basi nimehifadhi kwenye container. Nimechagua aina hiyo ya container, lakini unaweza kuchagua aina nyingine ya container pia inakuwa ni sawa. Na hapo iko tayari, na hii pilipili ilikuwa ni tamu sana mashallah, inalisha chochote kile ambacho unataka kulia na pilipili, yani ni tamu. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, bye.